Kwa kifupi tu kwamba nilikuwa nataka nielezee incubator kwa ufupi sana. Watu wengi wanatamani kununua incubator, lakini wananunua incubator kutokana na mionekano au bei ya hiyo incubator na au urahisi wa kutumia katika kujigeuza automatiki au la. Hivyo ndio vitu sana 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 wateja huwa wanaangalia. Lakini kingine wanachokiangalia ni kwamba labda kusafirisha, yani ile kufanya delivery alafu kulipa mzigo ukifika, ndio wana hivyo vitu ndio huwa wanazingatia sana, lakini wanakuwa wanaacha lengo kuu, lengo ambalo wamehitaji kununua hiyo mashine. Kwa hiyo mtu anajikuta amenunua hizo mashine na kujikuta ameingia kwenye janga ambalo incubator haifanyi matokeo kutokana na matarajio yake. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho kinawakuta wafugaji wengi sana wanaonunua incubator, hasa hasa wanaonunua incubator za Kichina, hasa hasa wanaonunua incubator za Kichina. Kwa hiyo vitu gani vya kuzingatia ukiwa unanunua incubator? Haijalishi iwe ni ya plastiki au ni ya chuma au ni ya marine body, iwe na muonekano mzuri au ina muonekano mbaya, tukiachana na muonekano au material iliyotumika. Kitu cha kwanza, hakikisha joto na inazalisha joto na unyevu. Hicho kitu cha kwanza uhakikishe inazalisha joto na unyevu. Lakini kitu kingine, hakikisha wakati inazalisha joto na unyevu, joto linalosoma kwenye kompyuta au controller hiyo incubator basi ndio liwe sawia au sawasawa na joto linalozalishwa ndani ya incubator. Joto linalozalishwa ndani ya incubator liwe sawasawa na joto linalosoma kwenye controller yako pale ambayo inakucontrol wewe, au kompyuta ambayo inaongoza hiyo incubator nzima. Kwa hiyo hicho kitu huwa hakifanywi na mafundi wengi, kwa sababu wanaona hizo controller zimeshatoka China, basi zikifungwa ni kwenda kutumia tu. Hapana bosi zangu. Au incubator ikitoka China ikiletwa hapa ikiwa tayari ishatengenezwa basi ipo sawa. Hapana. Sometime joto au unyevu unaweza ukawa mwingi au kiasi kidogo kutokana na control inavyosoma pale. Hicho ni kitu cha kwanza cha kuzingatia ambacho sisi kama hapa kwetu tunasema ni testing incubator. Kitu cha pili, uzalishaji wa unyevu. Incubator nyingi za Kichina tunasema ni full automatic, lakini haina sehemu ya kucontrol unyevu, yani haina kifaa ambacho kinazalisha unyevu, basi inatumia tu plastiki lenyewe ile kuzalisha unyevu. Ndio maana tunawashauri sana wanaotumia incubator za plastiki ambazo kutoka China, usinunue incubator zaidi ya mayai 112. Narudia, kama unahitaji ununue incubator ya plastiki usinunue kuanzia mayai 110, zaidi ya mayai 112. Ukinunua zaidi ya hapo hutapata matokeo hata ufanyeje. Yani hapo ninahakikishia 100% hutapata matokeo yoyote. Lakini kwa mashine ambazo mimi nakushauri sana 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 utumie labda ya Kichina, kwa mimi hapa fundi, basi tumia incubator ambayo isiyozidi mayai 30. Hiyo ndio itakupa matokeo mazuri. Lakini ukumbuke kitu cha kwanza nilichokuambia kwamba mashine yako iwe na vitu fulani. Kwa nini nakwambia mayai 60 isizidi mayai 60 kwa mimi fundi? Kwa sababu haina I control, yani haina sehemu ya kuzalisha unyevu, haina kifaa cha kuzalisha unyevu, inazalisha unyevu kutokana na maji ambayo yamewekwa ndani ya incubator. Kwa hiyo unyevu unazalisha kama kiasilia, sio kwa kutumia kompyuta. Hicho kitu ambacho nilikuwa nakizungumzia. Kitu kingine nilichokuwa nataka niseme ni kwamba kuhakikisha ugeuzaji wa mayai kwa mashine zote zote tu, iwe ya Kitanzania iwe ya Kichina, hakikisha incubator yako inageuza mayai. Lakini wimbi kubwa narudi pale pale kwenye mashine zile za Kichina, nyingi sana hazigeuzi, sio hazigeuzi mayai, zinageuza mayai lakini hazigeuzi kifasaha au tuseme kiuhalisia, yani kwa ile yani haigeuzi kutokana na kile kitu ambacho tunatarajia. Ina kwamba wewe unatakiwa igeuze yai kutoka point A kwenda point B, lakini haigeuzi, inaishia kiasi kidogo sana. Kwa hiyo inasababisha mayai kutokutotoleka. Kwa ikifika siku 18 au 21 yai linakuwa tu lina maji maji ndani, kifaranga akijatoka, akijakaa yani akijaumbwa vizuri ndani ya yai, kwa hiyo kinakuwa kinaharibika, mayai yanaharibika. Okay. Kwa hiyo kitu kingine hapo ambacho cha kujiongeza ongeza, kitu kingine ni kwamba kuhakikisha kwamba njia mbadala ya umeme. Njia mbadala ya umeme ni ya muhimu sana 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 sana. Hata kama mashine yako inatumia umeme tu, basi hakikisha umenunua generator ambalo linaweza kuendesha hiyo mashine. Hakuna incubator inayotunza joto. Hakuna incubator inayotunza joto, mabosi zangu. Kauli mbiu tunazotumia kwamba inatunza joto masaa 3, masaa 6, wengine hadi masaa 10. I say hizo ni lugha tu za biashara, lakini katika uhalisia wa utengenezaji wa incubator hilo jambo halipo. Hakikisha kwamba una chanzo mbadala cha umeme kama eneo lako umeme haupatikani kwa Urahisi au umeme unakatika mara kwa mara. Kwa hivyo ni vitu baadhi tu unapoenda kununua incubator, basi hakikisha hivyo vitu umevizingatia. Hewa, matundu ya hewa yanayoingia ndani ya mashine yawe ya kutosha, hewa inaingia na kutoka. Alafu kitu kingine, ukubwa wa mashine ulingane na idadi ya mayai. Kuna mashine nyingine zinakuwa ni kubwa sana, lakini ni la eneo inachukua mayai machache. Kwa hiyo nayo ni changamoto. Kwa hiyo utajikuta unatumia umeme mwingi sana. Lakini kwa wale wanaotumia incubator ambazo zina control unyevu na joto, basi badala ya kutumia heater, nunua hata humidifier. Humidifier ni chaguo zuri sana ambalo itakusaidia kupunguza gharama ya umeme kwenye incubator yako, kwenye incubator yoyote ile. Karibu sana ECO-AFRICANA, tunauza mashine za kilimo na ufugaji. Kama unahitaji incubator, tunayo incubator ya kisasa zaidi ambayo tumeipunguza gharama sana. Inachukua mayai 210 kwa shilingi 550,000 tu. Hutapata popote pale, utazunguka sehemu zote, lakini hutapata incubator yenye gharama nafuu kama hiyo na idadi ya mayai kama hiyo. Napenda sana wafugaji. Hapa chini nitakutumia kitabu ambacho utaona bidhaa zetu zote na bei zake. Karibu sana.